Walimu watalazimika kubuni mbinu tofauti za kufunza kuanzia Januari, haswa katika madarasa ya chini. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC inaendeleza mafunzo ya COVID-19 kwa walimu 18,000 kutoka shule zote nchini kwa maandalizi ya kufunguliwa kwa shule Januari tarehe 4, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi.
Mafunzo ya ziada kwa walimu yataendelea katika siku kadhaa zijazo.
Ile ya kubahatisha.
Tume ya TSC ikilenga kuimarisha mafunzo ya kujikinga na maambukizi ya corona kwa walimu kabla ya shule kufunguliwa. Madarasa ya chekechea yanalengwa zaidi kwa mtaala wa mafunzo ya ustadi ya CBC. Na sasa mtindo wa kufunza mtaala mpya utabadilika kiasi. Madawati ambayo awali yalifaa kupangwa ili wanafunzi waketi wakiangaliana, sasa yatapangwa yakielekea upande mmoja. Mafunzo ya baadhi ya masomo pia yatageuzwa. TSC inawafunza walimu watano kwa kila shule ambao ni mwalimu mkuu, wawili katika gredi ya 4 na wengine wawili katika madarasa ya chekechea. Kamishna wa TSC Daktari Ndamburi ambaye amewaandikia wakuu wa elimu katika kila kaunti kwa niaba ya mkurugenzi Nancy Macharia akisema nikinukuu, kutokana na hali ya sasa ambapo ulimwengu unakabiliana na COVID-19 imelazimu tugeuze mkondo wa kufunza hasa CBC, mwisho wa nukuu.
Sawa sawa? Yes.
Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Departmental.